Hakika mwezi mtukufu umetukuka bwana.
Yaani Kwaresma inaendelea vizuri sana, tunaona.
Tunaona watu sasa hivi wanapiga uradi, mtu yuko na tasbihi yake pale anapiga la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Kwa Paulo hapo au kwa Samueli ni pili usikia Salamu Maria umejaa neema Bwana yule mbarikiwa kuliko wanawake.
Ehe, watu safi, mtu amevaa kanzu yake safi inanukia, unamkuta mtandaoni anasoma Qur'an, anasema yes, mtu si ndo huyu sasa.
Ni jambo jema jamani. Si ndio huyu sasa.
Subiria hizo Ramadhani ipite sasa, ujionee, ujionee.
Subiri Pasaka ya pili ya pia. Utaona maajabu ya dunia.
Alimnafkuna kabisa.
Kuna mnafiki sana.
Kuna wengine Ramadhani ikisha mnaendelea kula watoto wa watu.
Unapita na watoto wa watu kama kipanga.
Hii tabia ni mbaya, wacheni bwana, wacheni.
Sana huu hauli watoto, hauli watoto wa watu.
Eti sasa hivi ni msafi sana.
Hauli.
Mwezi wa Ramadhani unapoisha, unatakiwa uendeleze yale matendo mema
Na ikishaisha unakuta mtu mwingine matumizi ya sabuni yanakuwa makubwa.
kabisa. Unaleta kidevu kama kuna sambusa hapa.
Unakuwa na kichwa kama tikiti.
Sasa hivi mtu yuko salamu aleikum, ngoja Ramadhani iishe sasa kabisa.
Salama. Amani ya Bwana, shalom, shalom, shalom hiyo hiyo.
Unaambia salamu aleikum, anakuambia sasa hizi. Wacheni unafiki, unapoamua kuwa msafi, kuwa msafi mazima bwana,
Kuwa msafi kabisa na kuanza kusengenya watu. Unasengenya watu wa nini?
haitakiwi. Ole wa mtu,
Yaani mambo mema yataambatana na wema mpaka milele.
iko wazi.
Iko wazi.
Haya, muendelee kutumia M-Kadi, ni mfumo wa kadi kwa njia ya simu.
M-kadi,
Yaani unapokuwa na shughuli, kipaimara, harusi, wherever, engagement, tunatumia mfumo wa M-Kadi kwa njia ya simu.
send off, whatever the case.
Sasa hivi mambo ni electronic babu.
Hii yote ni kwa ajili ya kutunza mazingira na makaratasi.
Masuala ya makadikadi yashapitwa na wakati. Haya, follow ukurasa wa M-Kadi hapo Instagram haraka.
Haraka. Ndio ndo angiri.